Na mimi nataka niwaambie tuko tayari na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari. We are ready for you when the time comes.
Mtazamaji, mwaka 2027 unaweza usiwe wa uchaguzi wa kawaida, na tayari Rais William Ruto amefahamishwa hiki kutoka kwa wale ambao ni National Intelligence Service ambao tayari wamewasilisha ujumbe kwake kwamba uchaguzi ujao utakuwa wa mabadiliko zaidi, na kile ambacho ameweza kukiona na kukamtia uoga na waziwazi ni kulingana na mabadiliko yanayoongozwa ambayo si ya viongozi wa zamani bali ni kisasi kipya. Ruto ameingisha uoga na tayari ameogopa kwa sababu ya ile ujumbe ambao ameweza kupokea, ujumbe uliokusanywa na The Secret Intelligence Service ambayo kama kawaida kazi yake ni kumfahamisha rais wa nchi kuhusiana na maoni ya wananchi. Na jambo, mtazamaji, la kusikitisha zaidi ambacho ama ambalo limeweza kuona hata Ruto kuwa mtu ambaye ameanza kudhoofika kiafya, ndio hili ambalo ninataka nikuelezee, na ni ujumbe ambao tumeweza kupokea katika meza zetu za habari. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, karibu na natumai popote ulipo u mzima, na hiki ndio kituo ambacho kinakupa habari za kweli. Usiweze kusubscribe na kulike kanda hii. Kwa sasa mtazamaji, tuko katika kizazi ambacho kimechoka, kizazi ambacho akiamini tena mfumo wa serikali ambayo imo madarakani, na zaidi ya yote, hiki ni kizazi ambacho kiko tayari kusikika. Lakini swali ambalo, mtazamaji, hata Rais William Ruto alitaka kulijua ni nani ataunganisha na ni nani ana nguvu ya kuweza kuunganisha kizazi hiki. Je, unaweza kuwa kuna daraja kati ya vijana waliokata tamaa na mfumo wa kisiasa ulipo? Kwa siku chache ambazo zimepita, tumeshuhudia vijana kujitokeza kwa wingi kuweza kujiandikisha kura, na tulishuhudia baadhi ya vijana haswa wale ambao wako katika vyuo vikuu wakiweza kupandishwa ama kupandwa na presha kutokana na lile jawabu ambao walikuwa wanalipokea wakielekea pale ambapo ni IEBC ili kuweza kujiunganisha ama kujiandikisha kwa uchaguzi ujao. Kwa muda mrefu serikali imekuwa ikifahamu kwamba vijana wengi hupiga kelele mtandaoni, lakini hawawezi kupiga kura ama kushiriki katika uchaguzi wa kura, na wengi wao wana vitambulisho lakini hawajaweza kujiandikisha. Lakini mtazamaji, mfumo ambao upo wakati huu ni mfumo ambao una nguvu zaidi na tayari umeonyesha kwamba mfumo huu utahakikisha kwamba kuna mabadiliko kwa uchaguzi ujao, na hiki ndicho ambacho kimesababisha Rais William Ruto kuingishwa na baridi. Swali ambalo serikali inajiuliza ni nani haswa ambaye amehamasisha na kuongelesha vijana hawa hadi wakaweza kuamua kwamba wakati huu wanachukua kura na wako kadi. Kwa miaka mingi vijana wa Kenya wamekuwa wakiahidi mengi, na ni swala ambalo limechukuliwa wao kuchukua hatua kuhusiana na zile ahadi ambazo wamekuwa wakipatiwa kwa muda mrefu. Cha kwanza, tunapowadia wakati wa kampeni, mtazamaji, tumeshuhudia serikali ama yule ambaye anapiga kampeni akituahidi kwamba ataweka ajira ya vijana mbele, ataipa kipaumbele katika serikali ambayo ataweza kuiunda, kitu ambacho hatujaweza kukishuhudia. Tumeona serikali ikizungumzia kutupa fursa vijana katika serikali, haswa kusema kwamba wataondoa wazee ambao wamekuwa serikalini na kuingisha vijana, hivyo basi kwamba vijana watapata fursa katika serikali. Lakini tumeshuhudia kurudiwa kwa wale ambao walikuwemo. Tumeshuhudia serikali ikiwapa nafasi marafiki ambao waliwasaidia katika uchaguzi, na hapo vijana kuachwa nje. La tatu, tumeahidiwa maisha bora baada ya kufanya uchaguzi, lakini kile ambacho tumekuishuhudia mtazamaji ni kwamba vijana bado tunateseka. Vijana wengi wamesoma, wana stakabadhi ambazo zinafaa kuwapa fursa ambazo nyingi huwa tunaweza kuzishuhudia. Lakini na kusikitisha ni kwamba mtazamaji, hata wewe unafahamu kwamba ukitaka kuajiriwa serikalini lazima uwe na zaidi ya laki zaidi ya 4, 400,000 kwenda juu hadi milioni 1 ili uweze kufanikishwa kupata ajira. Hivyo kwamba ni kama serikali inatuuzia nafasi za kazi, na vijana ambao hatuna uwezo wa kuweza kujitetea huwa tunafungiwa nje kwa sababu hatuna hela za kutosha kuweza kununua kazi. Na gharama ya maisha inazidi kupanda, ajira ni chache, na mfumo uliomo serikalini unaonyesha kwamba haujali vijana ambao wana nafasi kubwa kuweza kuleta mabadiliko. Ndiposa hapa ndipo sasa mtazamaji, jina la Edwin Sifuna linaanza kujitokeza kwenye mjadala. Kutokana na ripoti ambayo Rais William Ruto ameipokea ni kwamba Edwin Sifuna ni kiongozi ambaye amejitokeleza na ataweza kuendea ama kuweza kuingiana na mfumo wa vijana ambao tayari wameamua kwamba wanataka mabadiliko katika uchaguzi na serikali ambayo inakuja. Edwin Sifuna ni nani? Sifuna ni mwanasiasa wa kawaida. Sifuna ni mtu ambaye ana kitu ambacho wengi hawana, na hicho ni uwezo wa kuweza kuwasiliana. Sifuna ni kiongozi ambaye mtazamaji, kupitia kwa mazungumzo yake tumeona ni mtu ambaye anasimama na msimamo wake. Sifuna ni kiongozi ambaye anaguza ile nafasi ambayo baadhi ya wanasiasa hawataki kuiguza. Sifuna ni mtu ambaye wakati mwingine he can be confrontational by confronting some of the leaders according to what he feels that could be right. Tumemwona akimkumbusha Rais William Ruto kuhusiana na yale ambayo aliweza kuyaahidi. Tumemwona akimrekebisha kwa yale ambayo Ruto hajaweza kutimiza kuhusiana na yale makubaliano ambayo alikuwa nayo na serikali ya ODM. Na mtazamaji, kuna mfumo ambao alianzisha wa Nilinda Mwananchi. Linda Mwananchi, mtazamaji, ni mfumo ambao unaweka zile maslahi za mwananchi wa kawaida na kutaka serikali iwe makinifu kuhakikisha kwamba inamsikiza mwananchi wa kawaida. Na swali ambalo mtazamaji tunajiuliza ni Sifuna anaweza akawa yule kiongozi ambaye anawasikiza vijana bila kuingia na kuingiana na system? Hilo ndilo tu swali ambalo tunajiuliza. Na tayari vijana wameweza kuangalia ni nini ambacho kinahitajika ili aweze kuingiana. Na kwanza ni speeches. Speeches za Sifuna hazina sugarcoating kwa wingi. Sifuna ni mtu ambaye uyazungumza hadharani yale ambayo ni maslahi ambayo wa vijana wanayataka. Pili, Sifuna ni kiongozi ambaye ana ajenda za kweli, ajenda ambazo vijana wanazihitaji, na hili tayari linaonyesha kwamba Ameingiana na ameweza kujenga trust na anaweza kuaminika na vijana. Na mwisho, Sifuna ana platform na ana uwezo wa kuwasiliana. Sifuna anaonekana kuelewa frustration ambazo vijana wanazo, na si kiongozi ambaye yumo katika sehemu ya mfumo ambayo inataka kuwahangaisha vijana, na tayari hili litaweza kumpa nafasi kubwa katika uchaguzi wa kutaka ku bridge the gap between vijana na nafasi ya kumuondoa Rais William Ruto katika madarakani. Usiende mbali.